Ukiota ndoto au ukajiona umeshinda kwenye ushindani, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Yamkini labda unaona ulikuwa unacheza mpira ukajiona unacheza mpira, au ukajiona huko kwenye mchezo fulani, lakini mwisho wa siku ukajiona umeshinda kwenye huo mchezo. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza tafsiri za ndoto mbalimbali, lakini kwa siku ya leo nimekuletea ndoto hii, ukiota umeshinda kwenye ushindani. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Kwa hiyo kama wewe ni mara yako, kabla tujaangalia tafsiri ya ndoto hii, ningependa kukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, ningependa kukumbusha unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe kisha kubonyeza kitufe cha alama ya kengele. Ukifanya hivyo tu utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kupitia chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza na litakusaidia. Ukiota ndoto umeshinda kwenye ushindani au ukajiona umeshinda kwenye mashindano, ndoto hiyo inaashiria kitu gani? Wapo watu ambao wanaota ndoto ya namna hii, anajiona anashiriki mchezo fulani, lakini mwisho wa siku anajiona ameshinda au timu yake imeshinda kwenye mashindano hayo, au yeye anajiona ameshinda kwenye mashindano hayo. Yamkini labda unaota ukajiona unacheza mpira, lakini mwisho wa siku unajiona na kwamba umeshinda kwenye mchezo huo. Au labda ulikuwa umeota ndoto unapigana na mtu au unapigana na mnyama, lakini mwisho wa siku ukajiona kana kwamba umemshinda yule mnyama. Labda unaota unapigana na mtu, lakini mwisho wa siku ukajiona wewe umempiga yule adui yako mpaka ukamshinda. Je, ndoto hii inaashiria kitu gani? Ndoto hii ukiota ndoto ya namna hii ukajiona kwenye ndoto umeshinda, ndoto hii inaashiria bahati nzuri na mpenyo kwako siku za usoni katika shughuli zako ambazo unazifanya. Kwa hiyo ukiona ndoto ukajiona kwenye ndoto umeshinda, labda ulikuwa unacheza mpira au ulikuwa unashindana na mtu au ulikuwa unapigana na adui yako, lakini mwisho wa siku ukafanikiwa kushinda au ukamshinda, ndoto hiyo inaashiria bahati nzuri na mpenyo kwako siku za usoni katika shughuli zako ambazo unazifanya. Kwa hiyo ndoto hiyo inaashiria kuna bahati nzuri mbele yako. Ukijiona umeshinda kwenye ndoto, ukajiona umeshinda, mpaka mwingine anashangaa ameshinda, akaona ameshinda mchezo ule au ameshinda vita ile. Ndoto hiyo inaashiria bahati nzuri na mpenyo kwako siku za usoni katika shughuli zako. Yamkini kama unajishughulisha na shughuli mbalimbali au kuna jambo ulikuwa unalihangaikia sana. Kwa hiyo ukiota ndoto hii ya kuwa umeshinda, maana yake jambo lile ambalo unalifanya au ulikuwa unalihangaikia sana, huwa ndoto hiyo inaashiria upenyo, maana yake jambo hilo ambalo unalifanya litapata upenyo au utafanikiwa juu ya jambo hilo ambalo unalifanya. Sasa baada ya kuota ndoto ya namna hii, unachotakiwa kufanya baada ya kuamka tu, unatakiwa ufanye maombi kwa kutumia kitabu cha Zaburi 23 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Zaburi 23 na mstari wa kwanza, unatakiwa upate muda wa kuomba ukitumia andiko hili cha andiko la Zaburi 23 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu lasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kwa baada ya kuota ndoto hii ukajiona umeshinda kwenye mashindano, unatakiwa upate muda wa kutosha wa kumshukuru Mungu. Unamwambia Mungu, nakushukuru kwa kuwa umenishindia, nakushukuru kwa kuwa umeachilia upenyo kwenye maisha yangu, nakushukuru kwa kuwa umeachilia upenyo kwenye biashara, kwenye kazi. Unaambia Mungu nakushukuru. Kwa hiyo ukiota ndoto hii inayoonyesha na kwamba umeshinda kwenye mashindano, yamkini ulikuwa unapambana au ulikuwa unacheza, unashiriki mchezo fulani, mwisho wa siku ukajiona umeshinda kwenye yale mashindano. Ndoto hiyo inaashiria upenyo na bahati nzuri, inaashiria bahati nzuri na mpenyo kwako siku za usoni katika shughuli zako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kumshukuru Mungu. Unaambia Mungu nakushukuru Kwa kuachilia upenyo kwenye maisha yangu, na kushukuru kwa kuwa umeachilia upenyo. Kwa hiyo ukijiona kwenye ndoto umeshinda, ndoto hii inaashiria upenyo kwenye maisha yako. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii, unapoamka, pata muda wa kumshukuru Mungu, unamwambia Mungu, nakushukuru kwa kunisaidia, kwa kunishindia, na kushukuru Mungu kwa kuwa umenisaidia, umenishindia. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii, hakikisha unafanya maombi ya kumshukuru Mungu. Ukijiona umeshinda ndotoni, ulikuwa unashiriki mchezo fulani ukajiona umeshinda, au ulikuwa unapigana na mnyama fulani ukajiona umemshinda, au kuna maadui walikuwa wanakufuatilia mnapigana nao ukaona umewashinda, ndoto hii inaashiria upenyo, inaashiria kibali, inaashiria Mungu ameachilia kipenyo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kumshukuru Mungu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza na kitakusaidia sana. Lakini pia kama bado hauja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe ili usipitwe na video zetu mpya ambazo tunazituma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media kila siku tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyofuata. Tukutane kipindi kinachofuata. Asante sana.